Mimi nataka kusema tu kwamba nadhani walioenda kutoa siku 14 kwa ajili ya Haji Manara wanatukosea sana wana Yanga. Kiukweli wanatukosea. Na mimi nataka kusema kwamba naomba kama ikiwezekana wavunje hiyo kauli. Jamani, Yanga ni kubwa kuliko mtu. Yanga ina watu karibia milioni 25 kwenda mbele huko. Yanga haijaanza kusemwa leo. Yanga imeanza kusemwa toka hii dunia inazaliwa. Young Africans ipo. Na moja na sifa nyingine inawezekana ya kusemwa ili tufike mbele. Kwa hiyo tunamshukuru jirani yetu anaotusema ovyo, kama ya kwetu yanaenda na maendeleo yanapatikana ya wana Yanga. Sisi ndio Yanga klabu bora. Tunapoizungumzia Yanga ni klabu bora sana. Tunapoizungumzia Yanga ni timu ambayo imesajili vizuri, quality. Lakini tunashindwa wapi kushinda? Tuna mechi ya pili tunatoka draw kila siku. Tunakuja kupotosha umma wa Tanzania, eti tunasema wao tunatukanwa na Haji Manara kibeko. Leo tunakaa watu wazima eti wanamsema mtu mmoja kibeko, Haji Manara. Mimi nataka kusema tu kwamba nadhani walioenda kutoa siku 14 kwa ajili ya Haji Manara wanatukosea sana wana Yanga. Kiukweli wanatukosea. Na mimi nataka kusema kwamba naomba kama ikiwezekana wavunje hiyo kauli. Jamani, Yanga ni kubwa kuliko mtu. Yanga ina watu karibia milioni 25 kwenda mbele huko. Yanga haijaanza kusemwa leo. Yanga imeanza kusemwa toka hii dunia inazaliwa. Young Africans ipo. Na moja na sifa nyingine inawezekana ya kusemwa ili tufike mbele. Kwa hiyo tunamshukuru jirani yetu anaotusema ovyo, kama ya kwetu yanaenda na maendeleo yanapatikana ya wana Yanga. Sisi ndio Yanga klabu bora. Tunapoizungumzia Yanga ni klabu bora sana. Tunapoizungumzia Yanga ni timu ambayo imesajili vizuri, quality. Lakini tunashindwa wapi kushinda? Tuna mechi ya pili tunatoka draw kila siku. Tunakuja kupotosha umma wa Tanzania, eti tunasema wao tunatukanwa na Haji Manara kibeko. Leo tunakaa watu wazima eti wanamsema mtu mmoja kibeko, Haji Manara.